You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mark Zuckerberg, bilionea na pia mmiliki wa mitandao mikubwa ya kijamii kupitia kampuni ya Meta, Instagram, Facebook, WhatsApp pamoja na Thread, ameonyesha wazi kuwa yupo serious juu ya utani ambao aliufanya mhasimu mwenzake kwa sasa upande wa biashara ya kimitandao, bilionea na pia mmiliki wa Twitter Elon Musk, kwa kumtaka wawili hao kuweza kukutana ulingoni na kuzichapa. Kauli ambayo alitoa kupitia Twitter siku tatu kabla wa mtandao wa Thread ambao kwa sasa ni tishio upande wa Twitter kwa launch. So akasema kwamba anamhitaji Mark kuweza kuzichapa na yeye ulingoni, lakini pia paka serikali ya Italy huko Rome kuingilia na kusema kwamba wapo tayari kuwapatia uwanja kwa William venye kongwe kwa ajili ya wawili hawa kuweza kufanya tamasha la maonesho na kuzichapa wawili hawa. Sasa hizi ni picha ambazo Mark amezishare kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha hapa ni kama alikuwa akijiandaa ama tayari amekwisha kufanya mazoezi, na hawa ni wachezaji wa martial arts kupitia UFC. Hapo yupo huyu fighter kutokea Nigeria na asili ya Nigeria, lakini pia ni fighter upande wa UFC anaitwa Israel Adesanya, na pia fighter mwingine aitwaye Alexander Volkanovski. Huyu ni fighter kupitia UFC lakini ana asili ya Australia. Wao wote ni wana michezo upande wa martial arts, na huu ni mchezo ambao Mark ameonekana kuupenda hivi karibuni, lichokuwa tangu mwanzo amekuwa akijihusisha na michezo ya taekwondo, so huku pia ameweza kuhusu, lakini ambacho kimeweza kuwagusa watu wengi ni caption ambayo amesindikiza hapa. Imeelezwa kuwa hili ni kama dongo ama mkwara kuelekea kwa Elon Musk, ambapo kwanza ameandika hivi: "No fudges with Mark, this is serious business." Na fudges, neno hili ambalo amelitumia hapa ni slang ambayo linamaanisha kwamba hakuna kufake ama kuiba kitu kutoka kwa mtu. Yani hapa ambacho anamaanisha kuwa ni kama anatolea ufafanuzi juu ya malalamiko ambayo Elon Musk alidai ya kuwa Thread ni mtandao ambao wamekopi kila kitu kutokea kwa Twitter na kuja tu kivingine, lakini copy and paste kutokea kwa Twitter. Yani ni mtandao umekuwa inspired na Twitter. So hii ni kauli ambayo Mark amelenga moja kwa moja kwenda kwa Elon kwa kusema kwamba no fudges, this is serious business, inakuwa biashara ambayo anaifanya ipo very serious. Asilimia kubwa ya mashabiki kwenye comments wameweza kuvutiwa na mwili wa bilionea huyo, licha kwamba ni mtu ambaye anaonekana mdogo mdogo, lakini amejengeka kimazoezi, na wengine akisema kwamba Elon Musk kazi anao, kwani hii ni sehemu ambayo hajawahi kumuona watu akiweka nguvu kubwa sana. And tangu mwanzo Mark kwenye ukurasa wa Instagram amekuwa akishare baadhi ya video zikimuonesha akionyesha ufundi wake akifanya mazoezi na sometimes kuingia kwenye sparring na kushinda kabisa. So kaa vizuri kama kile ambacho Elon Musk tangu mwanzo alikitangaza kitatokea, yani wawili hao kuingia ulingoni na kuzichapa. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.